Kwenye familia yako hamna watu?
Wapo.
Je, kwenye ukoo wako hamna watu?
Wapo.
Hauna watu wa karibu wewe?
Wapo.
Hauna mabosi wewe?
Wapo.
Hauna majirani wewe?
Wapo.
Hauna watu unaoishi nao wewe?
Wapo.
Katika hao hao yupo simba mla watu, na leo tunamsambaratisha, na leo tunampiga piga.
Hey. Yupo. Ay, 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 ay.
Aachie mikono yako, aachie uchumi wako, aachie ndoa yako, aachie kazi zako.
Achia. Amina. Amina. Achie.
Sema amina mbele za Bwana.
Imani. Yes. Amen.
Sema kila simba mula watu ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya nyumba yangu, katika maisha yangu, leo kula chuma cha moto, kula chuma cha moto, na mfyeka na mpiga kwa nyundo kwa jina la Yesu.
Kila siku la watu ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya nyumba, katika maisha lao, chuma cha moto, kula chuma cha moto, na mfyeka na mpiga na nyundo kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Haya maombi unaweza ukadhani ni utani, lakini kupitia maombi haya haya watu wanazaa, watu wanaolewa, watu wanapandishwa vyeo.
Yes. Ni utani. Yes. Wapo. Wanaolewa. Wanapandishwa.
Wewe, nilipewa ushuhuda mmoja hapa.
Hey.
Kuna dada mmoja ofisini, kuna adui alikuwa anamtesa, amekuwa ni mchawi ndani ya ofisi, kila siku yeye ni kumfunga funga.
Hey. Ya ofisi. Hey.
Akaleta maombi, nataka aondoke.
Akaleta. Hey.
Siku zimeenda, tumeomba tumeomba, jamaa amejikuta tu mabosi wamemtimua.
Amen. Amen.
Kwanza kajikuta mwenyewe kajichukulia likizo bila ya kuomba likizo, kaenda tu likizo.
Hey. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kwa sababu alizoea uchawi, aliwashikilia mabosi namna hii, hata akienda likizo bila ya kutoa taarifa, akirudi anaendelea na kazi.
Ya kwanza. Ehe. Ndio. Eh. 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 Na kazi.
Safari hii tumekanyaga gia mbaya, tumekanyaga gia mbaya.
Eh. Amina. Baya.
Akienda hakuna kurudi, akienda hakuna kurejea, atatoka, atakimbia.
Yes. Hakuna kurejea. Yes.
Walioingia kwenye ndoa yako, walioingia kwa siri ndani ya ndoa ya mtu hapa, watatoka kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Toka.
Ndani ya mwezi wa saba huu, bado siku chache tumalize mwezi.
Yes. Yes.
Hebu sema amina mbele za Bwana, sema amina mbele za Mungu aliye hai.
Amina. Amen.
Mwezi wa saba, maandiko yanasema hivi, walikuja kwa njia moja, wanaondoka kwa njia saba.
Wa saba. Eh. Moja. Saba.
Zipo njia saba za maadui zako kutawanyika, ziko njia saba za watesi wako kutawanyika.
Ay, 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 ay. Jina la Yesu.
Waliochezea uchumi watakimbia, waliochezea biashara watakimbia, walioweka magonjwa, natamka wasambaratike kwa jina la Yesu.
Jina. Kimbia. Mbio. Ay. Amina.
Sema amina, sema amen.
Amen. Amen.
Uko tayari wakimbie?
Nipo tayari.
Unajua, bila ya kuwakimbiza hao watesi, wewe hautakaa kwa amani, hautakaa kwa amani.
Amina. Hautaka kwa. Yes.
They need to go.
Hey.
They need to go.
Amen.
They must go.
Go.
Sema amen.
Amina.
Waende wasiende, wakimbie wasikimbie.
Waende. Waende.
Yaani unavyosema waende kule, kinawauma, kinawakereketa, wanateseka, kwa sababu kwenye mitandao yao, kwenye network zao wanafuatilia ibada ya leo.
Hey. Peleketa. Wanateseka. Amina. Ehe. Wanafuatilia.
Na sasa ninatamka juu yenu wachawi na waganga mliologa watu mahali hapa, hamtawaweza watu waliokanyaga ibada ya leo.
Ya. Aina.
Natamka mnakwenda, natamka mnasambaratika, hata muwe ndani ya ukoo, hata kama alikuoa, hata kama ulizaa naye, kama ni mchawi aende, aende, akimbie, aachie ngazi.
Waende. Wasambaratike. Ndio. Waende. Ya. Ende. Ende. Kimbia. Achie ngazi.
Sema amen.
Amen.
Leo nimepewa mamlaka katika ibada ya leo.
Tumepewa.
Nina uhakika na kile ninachokiongea.
Yes.
Naona watu wakiwa wanaingia hapa, wanaingia afu wana kundi limewafuata, wana kundi linaingia nao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona tupo wachache, lakini mimi niliopo upande huu, ibada imejaa.
Yes. Hey. Hey.
Wachawi wako wapo hapa, watesi wako wako hapa, adui yako wa ndani yupo hapa, anasikiliza vizuri, ananikata jicho, anasema acha, acha.
Wapo. Wapo. Hey. Hey.
Nasema siachi leo mpaka ukimbie. Kuna milango saba linaifungua, kuna milango saba linaifungua kabla mwezi wa saba hujaisha.
Amina. Yeah. Imefunguliwa. Hey.
Wao, kuna watu watapata ndoa, kuna watu Watapata kazi, kuna watu watabarikiwa, kuna watu watapandishwa vyeo vyao, vyeo vyao, vyeo vinapanda kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina, sema amina, mshangilie Mungu aliye hai.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika vita mbaya ni kuwa na adui wa ndani,
Mbaya wa ndani.
kwa sababu anakujua, kwa sababu anakuelewa.
Anakuelewa.
Ukilala yuko pembeni.
Yupo.
Wewe unadhani umeishi na mtu, kumbe unaishi na mamba.
Mamba.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Adui yako tumemtoa, hatujamtoa? Ameondoka, hajaondoka? Alikuwa ananililia kila siku, kwani huyu jamaa mbona hautavidi, nataka nimkimbie. Wewe tulia, kuna gia nikikanyaga atapaki mizigo, atakimbia.
Amen. Amina.
Alikuwa anakaa naye, anaishi naye, Anamwona ni binadamu, kumbe ni mamba.
Amen. Amen. Ni mamba.
Amekula kiapo, ameaga kijijini, Huyu mpaka nimalize nyota.
Kijijini. Amina.
Anachezea tu nyota. Wewe unatafuta pesa, yeye anakula. Wewe unafanya kazi, yeye anakula.
Amen.
Nasema mwisho wa kuliwa pesa yako ni leo.
Amen.
Mwisho wa kuliwa nyota yako ni leo.
Amina.
Mwisho wa kuliwa uchumi wako ni leo.
Ni leo.
Watakwenda, watakimbia. Hapa ninapotamka ngome zao zinatetemeka.
Amina. Tetemeka.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Adui amekung'ang'ania ndani ya nyumba, umekaa naye 15 years.
Yes.
Ukaniletea jina lake, hawezi kudumu hata siku mbili.
Amen. Amen.
Atakwenda, atakimbia.
Atakwenda. Atakimbia.
Leo nipe jina, hata usiponipa jina nalijua.
Amen.
Tuendelee.
Katika familia nyingi au koo nyingi.
Ehe. Sikiliza sasa, mwambie jirani sikiliza, mwambie sikiliza kwa umakini, mwambie acha kusinzia. Hapo ndipo kwenye siri. Ehe.
Nitarudia. Katika familia nyingi au koo nyingi kuna kuwepo na mtu mmoja ambaye amekabidhiwa au kurisi mamlaka ya kichawi katika familia, ambaye anatumika kama lango kuu la laana, vizuizi, vifo na mateso ya kishetani.
Mmoja Mamlaka ya kichawi Vifo Na mateso ya kishetani.
Mara nyingi mtu huyu anaweza kuwa ni mzazi, babu, bibi au mtu wa ukoo aliyefanya maagano na ulimwengu wa giza ili kupata ulinzi, mali au heshima.
Mzazi, babu, bibi na ulimwengu wa giza ili kupata ulinzi, mali Au heshima fulani.
Amen.
Ndio.
Kupitia yeye madhabahu za giza ukaa hai.
Madhabahu za giza ili ziwe hai zinampitia yeye.
Amen. Amina.
Na sio mtu mmoja, wanaweza kawa wawili, wanaweza kawa watatu, anaweza kawa mtu mmoja.
Amen.
Yeye ndio amepewa mamlaka ya kusimamia giza, vizuizi, uharibifu ndani ya familia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni mtu ambaye anajifanya ni yupo karibu sana na watu, penda kusaidia, lakini kumbe anawachota akili, anawachota nyota.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Sema hata kwenye ukoo wetu yupo, hata kwenye ukoo wetu wapo, mtandao wao upo. Leo tutawajua. Sema amen. Mtu mwingine anaogopa kuwajua. Anaweza kuwa ni dada yako, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kawa ni wifi yako kipenzi.
Amen.
Aliolewa na bro, alivyolewa akaleta uchawi ndani ya familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaingia kwa sababu familia yenu ilikuwa imeteuliwa.
Amen.
Imeteuliwa ni familia ya kifalme, ni familia ya kikuhani, ni familia ya kitumishi, ni familia ya baraka za kimungu.
Amen. Yes. Yes.
Sasa mtandao wa kichawi huwa unaona mbali, huwa wanaona miaka mijayo, miaka ijayo mbele.
Yes.
Huu ukoo jinsi unavyoenda, mbegu zinavyotembea, utakuja kutusumbua katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hiyo zile mamlaka huwa zinapanga jinsi ya kuchafua mbegu, jinsi ya kuchanganya mbegu.
Amen.
Aidha kaka yenu, ndugu yenu yeyote atafute hapo mke mchawi awe ndani yenu.
Amina.
Aanze kuvitrain vitoto vyenu katika uchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu zipo familia na koo ambazo ziko pure, ziko safi, lakini shetani hawezi akaacha.
Amina.
Lazima atafute jinsi ya kupenya, jinsi ya kuingia.
Amen. Yes.
Unakuta dada yako ameng'ang'ania lijamaa moja halieleweki. Mwenyewe ndio yuko in love, yuko in love. Amekuletea.
Amen.
Ndio huyu. Ukimwangalia jamaa mwenyewe mbegu chafu.
Amen.
Takataka.
Amen.
Haambiliki binti.
Amen.
Haambiliki kijana. Ndio nimempenda, ndio huyu.
Amina.
Na msiporuhusu niolewe naye basi mimi najiua.
Pazito.
Kumbe li mbegu limeshaandaliwa, linataka kupenya ndani ya ukoo.
Amina. Amen.
Wote wengine mnaona huyu anapotea dada yetu, lakini yeye pekee ndio haoni. Peke yake ndio anaona kwamba huyu jamaa ndio the prince.
Amen.
Ndio mwana wa mfalme huyu.
Amen.
Watu wanajaribu kumwambia wengine, watu wanaongea chini kwa chini. Anaolewa na nani yule? Mbona mumshtui dada yenu? Mbona mshtui mtoto wenu? Mmekubali vipi aolewe pale? Wanajua tena watoto wenyewe wakiamua ndo wameamua, watoto wa siku hizi. Haya. Nyie mnasema wakiamua ndo wameamua, ndo anakuletea mbegu ya kichawi ndani ya ukoo.
Amen.
Haleluya, mbona mmenyamaza sana?
Amina.
Au ndio wewe ulipeleka mbegu nyumbani kwenu? Muulize jirani. Inawezekana ndio wewe uliyeleta mbegu. Familia ilikuwa nzuri tu, lakini baada ya dada tu kuolewa na lile liharamia, mambo yakaanza kwenda hivi.
Amina. Amen.
Mambo yakaanza kuharibika namna hii.
Amina.
Mbona unanikata jicho bana, niache niongee. Haleluya.
Amen.
Umeolewa na nani?
Hapo.
Umemuoa nani? Kwa sababu kila unayemuoa ana mizigo yake ya kwao.
Amen.
Ana mambo yake ya kwao.
Ya kwao.
Wewe unadhani umeoa mtu mmoja, kumbe umeoa ukoo. Kumbe umeoa damu yake yote.
Yote.
Kumbe umeoa maagano.
Amen.
Kama wana roho ya mamba ndani ya familia yao, umeoa mamba.
Amen. Mamba.
Umeoa joka.
Joka.
Unaanza kuota umelala na nyoka. Kumbe kwao wana madhabahu ya joka.
Amen.
Ukoo wao unaabudu joka.
Amen.
Hilo joka lililoingia kwenye familia yenu, natamka kwa jina la Yesu, joka lipanguliwe, joka liondoke, lilijipenyeza kwa siri.
Amen.
Leo naleta ufitini kati ya mtu na mkwe wake. Sema amen.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Uko tayari kuachiliwa leo?
Nipo
Uko tayari kufunguliwa leo?
Nipo tayari.
Uko tayari kukata mawasiliano nao?
Tayari.
Hawa wanaobeba mikoba ya uchawi ni watu wanaopenda sana kusimamia mapambano ya vita ya ndani kwa ndani.
Amen.
Wanapenda sana kujua migogoro yote ya kwenye ukoo.
Amen. Amen.
Na waweke maneno yao hapo. Wakati mwingine wanajifanya kama wanasuluhisha, kumbe ndo wanachochea vita. Wanajifanya kama wanataka tumsaidie dada yetu kule mjini anateseka, kumbe ndio wenyewe wanakukalia usiku wa manane.
Amen.
Halafu wanakubana, halafu asubuhi anakupigia simu, si urudi kijijini, huku kuna mashamba, huku mvua inanyesha, huku sasa hivi kijani kibichi.
Inanyesha. Amen.
Huko mjini sasa hivi unafanya kazi gani? They will ask you questions.
Amen.
What are you doing in the city? Huko mjini sasa hivi una dili gani? Sasa na wewe ukiwa mwepesi, sasa hivi sina kazi.
Amen.
Hapo wameshapata pa kukusemea.
Yes.
Mwambie mimi sasa hivi nina mabiashara.
Amen.
Sasa hivi huku nina maduka na maduka yanajiendesha, mimi nalala tu nyumbani. Yanaingia pesa zinaingia tu kwenye akaunti. Hey! Ukimwambia kwamba kazi yangu nilifukuzwa, hapo sasa ndio umepata nafasi ya kukwambia njoo kijijini tukukatie hapo ploti ulimelime mpunga.
Hapo.
Niambie bwana, huko kijijini mtanilimia nyinyi, ploti yangu nikatieni.
Amen.
Lakini nyie ndio mtalima, mimi nitakula.
Amen.
Mimi nabarikiwa mjini, nabarikiwa na shambani.
Shambani.
Watu wanaobarikiwa mashambani wako wapi hapa?
Amen.
Watu wanaobarikiwa mjini wako wapi hapa?
Amina.
Wapige kelele moja ya kubarikiwa.
Amen.
Wapige kelele moja ya kuinuliwa.
Amina.
Hebu sema amina, nitabarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kazi yao ni kukusimanga tu. Unapopitia magonjwa, wao ndio wa kwanza kukushauri.
Amina. Shauri.
Twende kwa fundi. Haleluya.
Amen.
Twende kwa nani? Kwa mtaalamu akakutengeneze.
Amen.
Kumbe wao ndio wanakutengeneza usiku, wanakufinyanga, wanakuharibia ndoa yako inakuwa kame, ndoa yako inakuwa nguvu, maisha yako yanakuwa hayaeleweki.
Amen. Yaeleweki.
Halafu wao wenyewe wanataka wakupeleke kwa fundi.
Amen.
Nasema mafundi wao wote tunaachilia moto wa Bwana. Hakuna uganga, hakuna uchawi ndani ya Israeli, ndani ya familia yako. Uchawi wao naupiga, uganga wao naupiga, ngome zao naziharibu. Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unanipata huko mahali hapa?
Amen.
Huko hapa.
Amina.
Wewe kama upo mchawi wako yupo, mimi nadili na mchawi wako. Wewe hata ukisinzia, wewe hata ukilala, nasema na wale baba kibencha walio kule nyuma, wanaochungulia madirishani, waliokufuata kwenye ibada ya leo, ndio ninazungumza nao, wakuachie.
Amen. Amen.
Na watakuachia, utabarikiwa.
Amina.
Watakuachia, utafunguliwa.
Funguliwa.
Watakuachia, utapiga hatua.
Amen.
Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amen. Hey.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako na amani katika ibada ya leo?
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea?
Amen.
Wangapi wanaona wanafunguliwa tayari?
Amen.
Wangapi wanajiona uhuru umeshashuka juu yao?
Amen.
Oh, uhuru wako umeshakuja mpendwa.
Amina.
Hakuna wa kuzuia uchumi wako.
Amen.
Na sasa hivi nimepewa kibali cha kugusa tumbo paa mapacha, cha kugusa tumbo paa mapacha.
Amen.
Oh, matumbo yanafunguliwa, mikono inafunguliwa, kazi zinafunguliwa.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashughulikia ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Hebu sema amina, Yesu akufungue.
Amen.
Sema amina, Yesu akubariki.
Amina.
Sema amina, Yesu akubariki mahali ulipo.
Amen.
Watu wanaobarikiwa ni watu ambao wamechangamka katika ibada.
Amen.
Kwa sababu hili neno halipiti bure.
Yes.
Unaposema amina, watesi wako kinawakera, kinawauma, kinawasumbua.
Amen. Amina. Amen.
Yaani wewe uhitaji kuwaitia vile vikosi vya wasutaji. Wewe njoo tu hapa.
Amen.
Tuseme nao.
Tuseme nao.
Tuongee nao. Wale wanaokukalia vikao wanapenda kukaa vikao vya kiukoo.
Amen.
Wanapenda vikao vya kifamilia.
Amina.
Kitu kidogo tukutane kwa shangazi.
Shangazi.
Kitu kidogo tukutane kwa baba mkubwa. Kitu kidogo wameshaitisha kikao cha ukoo, kikao cha familia.
Cha ukoo. Amen.
Hao hao waangalie vizuri.
Amina.
Wamebebeshwa nguvu za giza za ukoo.
Amen.
Wamebebeshwa maono ya kichawi ya ukoo.
Amen.
Hao ni wabeba maono ya kugandamiza wenzao ndani ya familia.
Yes. Amen.
Leo tunatibua siri zao.
Amina.
Leo tunaharibu siri zao.
Yes.
Nasema wameharibikiwa.
Yes.
Leo shetani kimemlamba.
Kimemlamba.
Shetani kimemlamba.
Kimemlamba.
Yaani hivi hivi watatuona tunabarikiwa mwaka huu.
Amen.
Watatuona tunachomoka katika ngome zao.
Amen.
Watashangaa kama utani vile, kama utani vile unatoka unabarikiwa. Sema amen.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Amen.
Asikudanganye mtu yeyote. Hao ni maadui wa ndani, na leo watapigwa.
Amina.
Na leo wataharibikiwa.
Wataharibikiwa.
Wanajifanyaga kama ni watu wema.
Amen.
Lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Amina. Amen.
Kwa ndani wanapokujia wanakuja na mavazi ya usuluhishi ndani ya ukoo, mavazi ya kutengeneza. Mlete mtoto wako nimsomeshe. Kumbe ndani yao, ndani, sema kwa ndani, sema kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa ndani. Kwa ndani. Ni mbwa mwitu wakali.
Yes. Ukishalijua hilo utakuwa makini na wale wote wanaokujia wameweka mikono nyuma, kama vile ni watu wema kwenye maisha yako, lakini kumbe huku mikono nyuma amelishika liupanga, amelificha.
Amen. Yes.
Anasubiri ugeuke tu akuchome nalo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mbona umekasirika? Mbona umenuna?
Amen.
Tumegusa kwenye mfupa.
Umegusa.
Sema leo.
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 Piga. Choma mpaka kwenye mfupa. Ubaya wa adui wa ndani anakujua. Anajua unapoamka saa ngapi. Anajua nguo yako ya kwanza ilipo.
Amina.
Anajua nywele yako ya kwanza iliwekwa wapi.
Wapi?
Anajua wapi unapokula day by day. Anajua routine ya maisha yako. Ukiamka lazima ukatafune makaranga, ukatafune mishkaki.
Amen.
Anajua njia yako yote, unapanda wapi basi.
Amen.
Anajua watu wote, marafiki zako nao pia anataka awe marafiki zao.
Yes.
Ili atafute hapo mchawi mwenzake wa kukuchomekea.
Amina.
Anataka kwenye ndoa yako awe karibu na mume wako tena.
Amen.
Wifi wifi. Shemeji shemeji.
Amen.
Shemeji shemeji.
Amina.
Kumbe ndo mwenyewe anatafuna ndoa yako kisirisiri. Wewe ukija kujua ni tayari mambo yalishaharibika.
Yaliharibika.
Wewe unaenda kumtambulisha, kumbe wenyewe they know each other. Wanafahamiana vizuri.
Muda.
Haleluya.
Amen.
Mbona kama umenikasirikia?
Amen.
Mimi nataka leo ufunguliwe.
Amen.
Nataka leo upone.
Amen.
Nataka leo utoke kwenye kifungo.
Amen.
Nataka leo utoke kwenye giza. Mwambie jirani leo unatoka. Mwambie jirani leo unafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona anasemaje jirani?
Umegonga mule mule. Amen.
Watu hawa.
Amen.
Hebu nisomee kwa sauti yako nzuri. Maana hapa naona umeanza kunikasirikia ile sauti langu. Wasije wakaanza kulipuka kabla somo halijaisha. Nataka ili somo liingie. Ndio maana nakuletea na kasauti kalaini kidogo wa relax.
Amen.
Sema wachawi relaxini. Sindano dadawa ingie.
Sindano
Sindano inachemka. Msikimbie. Amen.
Amen.
Zamani mahospitalini sindano zilikuwa chache. Kwa hiyo ukiambiwa sindano inachemka, yani akichoma mwenzako inaingizwa kwanza kwenye kibakuli, kwenye kisufuria hivi inachemshwa. Wakati wewe upo next unasubiria, mwambie subiri sindano Chemka. Sio kama siku hizi kila mtu na sindano yake. Zamani ilikuwa ni mwendo wa kushare. Muulize mzee wangu huyu hapa. Ni kweli au si kweli? Ndio.
Amen.
Zamani sindano ukidungwa ukitoka wanaingiza kwenye kuichemsha. Alafu mwenzako naye anakuja anapigwa nayo. Kwa hiyo mwambie mtesi wako sindano inachemka.
Sindano inachemka.
Relax.
Relax.
Ndio, soma.
Mara nyingi wachawi wa ukoo si mtu wa mbali.
Sikiliza sasa.
Amina.
Endelea.
Ni mtu wa karibu sana. Lakini anavaa sura ya mtu wa heshima, mpenda watu, anasaidia watu, na kusimamia mambo ya ukoo.
Mpenda watu, anasaidia Ndio.
Wanapenda kuhifadhi vitu vya kurithi vyenye maagano ya siri sana.
Sema vitu vya kurithi.
Vitu vya kurithi.
Vitu vya kurithi.
Vitu vya kurithi.
Kwa hiyo kwenye mambo yao ili madhabahu ya ukoo iendelee kuwa na uhai, iendelee kuwa na nguvu, kuna vitu vya kimadhabahu ambavyo ni lazima mchawi wa ukoo awe navyo.
Amina.
Inaweza kuwa ni kakoti tu kamechakaa, lakini ukikagusa hivi anakuwa mkali kama pilipili.
Pilipili.
Ana kanga yake moja, kanga ya zamani amepewa na bibi mzabibi. Kanga imechakaa.
Amen.
Lakini haipoteagi hiyo kanga.
Amina.
Anaitunza kwa bidii.
Kwa bidii.
Haleluya.
Amen.
Au lipete tu fulani hivi alipewa na bibi, na bibi naye alimpa yeye. Pete ile ya kurithi. Vitu vya kurithi wanavipenda.
Amen.
Hataki kununua vitu vya kwake.
Amina.
Yeye anapenda vya kwenye ukoo.
Amina.
Vina baraka za ukoo. Babu alikufa naye anataka avae mavao.
Amen.
Bibi alikufa naye amepewa.
Amen.
Alipewa kitu na shangazi kama zawadi, basi anaitunza.
Amen.
Shangazi yangu alinipa hiki.
Amen.
Mbona umeking'ang'ania sana, unapenda kukivaa? Wewe ukiona una kitu kana namna hiyo ndani ya nyumba yako au kwenye likabati lako, hembu kwanza ukakitupe.
Amen.
Kipo kwenye madhabahu, madhabahu ya ukoo.
Amen.
Madhabahu za familia.
Amen.
Ana kihirizi chake hicho kipo kwenye mkoba. Ukibahati mbaya ukafungua mkoba wake, acha acha, mbona unapekua pekua vitu vya watu?
Amina.
Kumbe hataki ulione lilizi lake lipo linapumua hivi. Hey, hey. Haleluya.
Amen.
Mbona umenikasirikia? Unayo nini? Tufungue pochi. Sio kama umeingia nao kanisani hapa. Hapa sasa hivi hirizi zote zimebanwa. Hazipumui. Haziongei. Hazitamki.
Hazitamki.
Haleluya.
Amen.
Wanapenda kutumia kuvuta nyota za watu, kuvuta mafanikio, vitu vya kishirikina shirikina. Wanapenda sana mambo ya miungu na waganga.
Amen.
Hao ndio walioshikilia mambo ya kiukoo ya kichawi.
Amen.
Kwa sababu katika familia kama hizi za Afrika pamejaa mauchawi, pamejaa mauganga, pamejaa maushirikina. Yaani unaweza ukawa umezaliwa kwenye familia ya wacha Mungu, lakini hujui mama yako mzazi mcha Mungu, mzee wa kanisa, kumbe ndiye mtaalamu wa waganga.
Yes.
Wewe ulikuwaga tu hujui, peke yako ndio hujui, dada zako wanajua.
Ndio.
Ndugu zako wengine anaendaga nao. Yaani mmezaliwa tumbo moja, ila wewe hajawahi kukupeleka, wenzako wameshapelekwa na wanaendaga naye.
Amen.
Huyo huyo mama yako, huyo huyo dada yako, kaka yako. Haleluya.
Amina.
Siku ukiambiwa utakata tamaa.
Amen.
Utakata tamaa.
Tamaa.
Haipo, hamna familia isiyokuwa na huyo mtu.
Yes.
Isiyokuwa na huo mtandao.
Amen.
Huu mtandao uliletwa maalum kwa ajili ya kudhoofisha makusudi ya Mungu ndani ya maisha ya watu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Makusudi ya Mungu kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma zao imeletwa maalum ya kudhoofisha.
Amen. Amina.
Ndio maana wanafanya mambo yao kwa siri.
Amina.
Na wakishajua ya kwamba wewe una Mungu ndani yako, wanakuwa wanakuzunguka.
Ndani yako.
Wanakuwa wanakuzunguka, wanakutafutia engo tu. Wanakutafutia uumwe muda mrefu.
Amen.
Halafu unakuwa uponi, unaenda hospitalini ya uponi.
Amen.
Wanakutafutia mtu wa karibu ambaye ni mshauri.
Amina.
Twende tukakutengeneze upone. Maisha yako hayawezi kufanikiwa huku mjini mpaka uje ukawazee.
Amen.
Na kweli unaona maisha hayaendi, mafanikio hakuna.
Amen.
Wanakuambia option iliyopo, come back to the village. Come back to the village. Tukutengeneze. Sema nakataa.
Nakataa.
Nakataa kurudi kijijini kwa jina la Yesu.
Nakataa. Kurudi kijijini. Kwa jina la Yesu.
Lipo andiko moja, wakati wana wa Israeli wanakaribia kuvuka, Yoshua akawauliza, chagueni.
Amen.
Naomba unitafutie hilo andiko lilipo. Chagueni hivi leo, kwa sababu uchaguzi ni wa kwako. Wewe umekuja kwenye ibada hii, lakini kesho tena unaenda kutesti mitambo kama kaelizi kako kama bado kanapumua. Haleluya. Unasema mtumishi jana alisema elizi yangu ameibana. Unaenda kuitest hivi kama bado ina vibrate. Utakuja kuona sura yangu inatokea humo kwenye kaelizi kako. Hiyo utakimbia. Bwana unaitwa nani? Michael, unatokea wapi? Goba. Una mapambano makali sana, Mungu akusaidie. Simama sana na Mungu, kuna kitu amekiweka ndani yako kinatakiwa kikue, kiongezeke, upate kumtumikia. Lakini vita iliyopo ni kali, na Mungu wa mbinguni tunayemwabudu hapa hashindwi na lolote. Sema amen. Kwa nini useme amina? Kwa nini useme amen? Kwa nini useme amina? Yes. Nisomee, umeipata? Jamani, Joshua ngapi? 24:15.
Amen.
Soma msomaji. Yes.
Nitasoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15.
Ehe. Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Nanyi kama mkiona ni vibaya
Kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia.
kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Amen.
Ehe.
Kwamba ni miungu,
Kama ni miungu,
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo, ng'ambo ya mto,
miungu ile. Ehe. Ndio.
au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Yes. Tutamtumikia Bwana.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Sema Bwana Yesu, nimechagua leo kukutumikia wewe Bwana. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe, tutakuabudu wewe, tutakuita wewe. Kila nguvu za miungu ndani ya nyumba yetu, ndani ya upande wa baba na upande wa mama, nguvu yoyote ya matambiko, ya uchawi na uganga na maagano ya kiukoo kwenye familia yangu, Bwana Yesu, ninakataa hizo nguvu zote, nazishusha kuanzia leo, hazina mamlaka kuanzia leo. Kila nguvu ya kichawi, kila nguvu ya kimaagano kuanzia sasa naikataa. Nguvu yoyote ya kiganga, ya kichawi, ya kimizimu inayotafuna baraka za familia, baraka za ukoo, baraka za nyumba yangu, Bwana Yesu, Hizo roho kuanzia leo nazikataa.
Hizo roho kuanzia leo nakataa kila mamlaka inayosimamia mauti ndani ya ukoo, inayosimamia ndoa za kimila, ndoa za kichawi, ndoa za kiukoo, nakataa kwa jina mamlaka iliyoinuka ndani ya familia, ndani ya ukoo, na yoyote anayesimamia, aliyeinuka ili kusimamia ndoa,
Kila mamlaka inayosimamia mauti ndani ya ukoo, inayosimamia ndoa za kimila, ndoa za kichawi, ndoa za kiukoo, nakataa kwa jina la Yesu. Mamlaka yoyote iliyoinuka ndani ya familia, ndani ya ukoo, na yoyote yule anayesimamia, aliyeinuka ili kusimamia ndoa, anayeharibu ndoa ndani ya ukoo, ndani ya familia, e Bwana Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
anayeharibu ndoa ndani ya ukoo, ndani ya Bwana Yesu, nakataa kwa jina la Yesu.
Anayeharibu baraka za kiroho, anayesambaza roho ya uchawi ndani ya familia, e Bwana, nakataa kuanzia leo, naharibu kuanzia leo.
Anayeharibu baraka za kiroho, anayesambaza roho ya uchawi ndani ya familia, nakataa naharibu kuanzia leo.
Zimeshindwa kwa watoto, kwa vijana, kwa wazee, uzao wote, maisha yangu yote nakataa kwa jina la Yesu.
Vijana, zao, kataa jina la Yesu.
Piga makofi mbele za Bwana.
Amen.
Chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia katika maisha yenu.
Yes. Tamtumikia. Amen.
Kama ni miungu ya Waamori baba zenu, babu zenu, au ni Mungu aliye hai.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu anaweka uchaguzi ni wa kwako.
Amina.
Akishakupa uchaguzi, wewe ndiye unayeamua kwa matendo yako, kwa jinsi utakavyoishi, kama utaingia kwenye maombi ama utaenda kwenye vibanda vyao, ama utaenda kwenye madhabahu yao.
Yes. Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
Yeye hakuzuii.
Amen.
Ndio maana wengine leo wapo hapa, kesho asubuhi ana appointment Bagamoyo kwa babu,
Eh.
ana chale mpya mpya.
Eh.
Unakutana naye Jumapili, chale mpya mpya bado zinamwashawasha hivi,
Amen.
anajibusti huku na huku yani.
Hapo hapo nyundo zima.
Haleluya.
Amen.
Mwambie acha hayo mambo wewe.
Acha hayo mambo.
Mwambie acha hayo mambo wewe.
Acha hayo mambo.
Wewe unamwogopa nini? Unajua kama ndio yeye au sio? Mwambie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie umeacha au bado unaendelea?
Acha bado naendelea.
Muulize umeacha?
Umeacha.
Leo hapa mambo yao ninayatoboa, umenikasirikia, lakini ndio uponyaji wenyewe.
Amen.
Nisipoyatoboa mizigo inakuwa juu yangu.
Amina.
Nikitoka tu hapa naona maadui zako hao wanafuatana na mimi mpaka nyumbani.
Amen.
Nataka tuachane nao hapa hapa.
Amina.
We mwenyewe uachane nao. Kwa sababu wanabaki wananilaumu laumu tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wengine wanadandia kwenye buti. Ninaenda nikigeuka nyuma, mbona kuna watu.
Yali yaliendi.
Kucheki vizuri, mimi ni babu yake fulani. Nimekuja tuongee kiutu uzima, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kiutu uzima vipi bwana?
Amen.
Unajua yule ndo tumemkabidhi mambo yetu, ndo tunamwandaa na ndio tunamtegemea kwamba atakuja kurithi mambo ya ukoo. Kwa hiyo naomba sana, niko chini ya miguu yako.
Amen.
Unapoombea watu, yule bwana huo unamruka. Sipende kumwekea mikono kwenye kichwa au kwenye tumbo, tumeweka vitu vyetu. Na tafadhali mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Anasema tafadhali. Sasa wewe ukiwa kama mtumishi utamjibuje babu wa mtu?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna watu wanaachiliwa hapa.
Amen.
Leo kuna watu wanafunguliwa hapa.
Amina.
Kuna ndoa inaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna kibali kinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mamlaka yanaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Uko tayari kuachiliwa?
Nipo tayari.
Waliokuchezea miaka mingi, nimepewa mamlaka leo wakimbie.
Amina.
Dada, wewe unaitwa nani? Fides. Wewe ni Mchaga? Kabila gani? Wewe huyo
Mfipa.
Mfipa. Njoo.
Kwenu kuna uchawi sana. Mlishaambiwaga hiyo habari? Mmewahi kusikia? Mlitajiwa majina? Kuna watu mnawahisi. Eh?
Siwajui.
Huwajui? Leo utawajua. Hebu mwachieni. Mwachieni. Umemnyausha. Umemfunga. Rudini Ufipa. Rudi Ufipa na uachie kila kitu chake kilichofungwa kwa jina na damu ya Yesu. Utafunguliwa Loveness.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi hapo ulipo. Ongeza makofi mbele za Bwana.
Amen.
Hebu simama dada. Maadui zako, maadui zako walikutupia jini, jini. Inua mikono, inua mikono. Hebu naomba wote tusimame. Simama wote hapo hapo ulipo. Inua mikono kabisa juu. Yes. Waliokufunga, waliokuchezea, wamesema hautafanikiwa, wamesema hautapiga hatua, wamesema hautafika mahali popote, wamesema hautafanikiwa kwa lolote lile. Lakini Mungu aliye hai anaenda kukuinua, anaenda kukufungua, anaenda kufungua kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha kazi. Majini, majini mahaba, hebu mwachieni, hebu afunguliwe. Natamka afunguliwe, natamka aachiliwe, natamka apokee kibali, natamka afunguliwe mikono yake. Pale mlipomvalisha giza, mlipomwekea giza, giza, giza linaondoka. Inua mikono yako hapo ulipo. Wewe inua tu mikono. Wapo maadui wa ndani waliofunga hatua yako, na wewe unaanza kufunguliwa. Jesus, nyota, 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 nyota imemalizwa, nyota imechezewa vibaya, nyota imeliwa, nyota iliyoliwa na adui. Nimeamka, nimetumwa irejee, nimetumwa irejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha nyota yake haraka, rejesha nyota yake. Inua tu mikono. Kuna kitu unarudishiwa, kuna kitu unarudishiwa. Ipo ngome imesimama hapo, ipo ngome imekufunga, ipo ngome imekuonea kule nyuma. Waliofunga maisha yako, waliofunga hatua yako. Kuna mtu anafungwa na mzee mmoja. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sulemani. Amechezea pesa yako, amechezea nyota, ameharibu mifuko, ameharibu karama, ameharibu utumishi, ameharibu kibali. Natamka sasa, nyota inarejea, nyota inafunguliwa, kibali kinarejea. Inua tu mikono, inua tu mikono. Moto unatembea, moto unatembea. Nguvu za Mungu. Wale waliotamka mabaya juu yako, walionena yasiyofaa juu yako, moto unapita kupitia mkono huu. Nikikupitia, nguvu za Mungu zimekupitia. Nikikugusa, nguvu za Bwana zimekugusa. Nikikugusa, moto wa Mungu unakutembelea. Waliokufunga, waliokutamkia mabaya, kila unachofanya wanaingilia kati, kila unachogusa wanaingilia kati. Pokea moto wa Bwana. Kila unachogusa, kila unapojitahidi kupambana hapa mjini, wao wapo nyuma yako, wao wamekamata mikono yako. Natamka mikono ifunguliwe. Inua mikono, inua mikono. Mikono inafunguliwa, mikono inafunguliwa. Mikono yako yeyote aliyeshikilia, power inapita, power inapita. Yes. Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa kule Pemba, kule Pemba mwachieni, kule Pemba mwachieni, kule Pemba chieni nyota yake sasa hivi. Yes. Waliokuchezea, waliokutesa, waliokuonea, huu mkono unapokugusa vitu vyao vinaharibika.
Yule anayetunza tunguri za ukoo, anayetumba ndumba za ukoo, anapigwa. Shangazi, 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 adui wa ndani, adui wa ndani, adui wa ndani. Nimesema na wewe, moto unapita, moto unapita, moto unatembea. Wamekufanya ukose kibali, wamekufanya ukose kibali. Na achilia nguvu ya Mungu inatembea pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu unaenda kukufungua. Yes. Pokea ile moto, pokea ule moto kwenye mikono, kwenye mikono. Waliochezea mikono hii, mbona mikono wameigeuza? Mbona mikono wameigeuza? Leo tunairejesha, leo tunairudisha inavyotakiwa kukaa. Inua tu mikono yako. Yes. Moto unapita, moto unapita. Kwa nini unamuonea hivyo? Haya, haya, fungua nyota. Nyie mliomkalia vibaya, nyie mliomuonea, nimetamka mumwachie, nimetamka mumwachie. Kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Fungua, fungua, fungua kila kitu, kila kilichofungwa ndani yake. Kuna tetemeko, kuna tetemeko nalipeleka kijijini kwenu, kuna tetemeko nalipeleka kijijini kwenu. Walikufunga wakakuonea, wameharibu familia, wameharibu watoto, wameharibu kila kitu. Wanafunga watoto wako kule Morogoro. Ndio. Mwachieni, mwachieni, mlete mbele huyu. Mlete, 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 mlete. Tayari wanataka kuachia, wanataka kukimbia, yanataka kupiga kelele maroho yao, vile vifungo, ile madhabahu iliyomshikilia. Naona akiwa amefungwa kwenye nguzo mbili, nguzo mbili zimemshikilia huku na huku, na minyororo mikali. Minyororo inakatika, inakatika, inakatika. Kwa nini isikatike? Kwa nini isikatike? Nguvu za Mungu zinatembea. Hebu mwachieni, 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 mwachieni ile mliomshikilia, nyie mliomkamata, achia maisha yake sasa hivi, achia maisha yake sasa hivi. Pokea, pokea moto, pokea moto. Moto unatembea. Kibali kilichoibiwa, kibali kilichonaswa ndani ya ukoo, ndani ya familia. Tembeza moto, natembeza moto, natembeza moto, natembeza moto, familia nzima. Yeah. Wamekuletea vita kali, vita kali, vita kali, vita kali. Hawataki ufanikiwe na watoto wako. Wameharibu ndoa, wameharibu kila kitu. Biashara zimekamatwa, giza tupu, giza tupu. Pokea moto wa Bwana, moto unatembea. Inua tu mikono, inua mikono. Kifungo, kifungo walichokuwekea mama, kifungo walichokutupia, kifungo walichokuwekea ni saa kiachilie. Inua tu mikono hapo ulipo. Lift up your hands. Jesus. We, kuna siri nzito, kuna siri nzito ndani ya ukoo, ndani ya familia. Siri nzito imekukamata, imekushika. Yesu akaifungue, akafungue siri sirini, siri sirini, siri sirini. Natamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, oh Jesus. Moto. Wanataka wakukabidhi vitu vyao. Hawataki nikuombee, hawataki nikuombee, hawataki nikuguse. Wanasema wamekuandaa, wanasema wanakutengeneza, wanasema wanakutengeneza. Hamna kiti hapa, hamna kiti, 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 kiti cha enzi, kiti cha enzi ninakipasua, ninakipasua, ninaharibu viti vyao, ninabomoa viti vyao. Tayari, tayari. Jesus. No power. Moto, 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 pokea, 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 moto, pokea. Moto unapita, moto unatembea, moto unapita, moto unatembea, moto unapita. Inua mikono. Yes. Lift up your hands. Oh. Walitaka kukuua, wanataka wakuue, wanataka wakumalize.
Naangusha ngome yao, naharibu ngome zao, nabomoa ngome zao. Achia mikono yake sasa hivi, achia biashara yake sasa hivi, achia mwili wake sasa hivi. Maroho ya majoka, binti yake, binti yake, binti yake mnamwachia, binti yake mnamwachia, binti yake mnamfungua, binti yake mnamfungua. Moto, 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 moto. Wanamkuzunguka. Chatu, roho ya chatu, roho ya chatu. Chia, inua mikono, inua mikono, inua mikono mbele za Bwana. Oh, mwinue, mlete hapa. Kaburi la babu mtapike, kaburi la babu mtapike, kaburi la babu mtapike. Tapika maisha yake.